C'est le lieu pour moi de réitérer en votre nom comme en mon nom propre nos félicitations ainsi que nos vœux de plein succès au président élu, M. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo.
Comme tire de notes, on va toujours discuter. Bananipromettre que nos camarades, sie déjà tusha kuanza mouvement. Tunalala bushingishi njuu ya nini? Ya o abaletake transport oh hivi non, transport oui, on peut te donner aujourd'hui. Combien? 10 000, 5 000, 3 000, 2 000, 1000. Haifai kitu. Kesho nayo sera besoin nayo. Mais kama hakuna réunion, il faut changer classe politique. Tujipréparer, tupréparer avenir ya parti, parce que coûte que coûte tunapasha kupata badéputé mu national na mu provincial. Ile muyue keno njo ile iko hapo. Camarade, tushimameni bwima, réveillons-nous, tushimameni bwima, hapana kuikala. Il faut aussi raisonner que non, on peut avoir aussi des partenaires mu parti yetu, mais hatuna nabo. Pourquoi? C'est parce que tunikala kimya, tukitoke tu hapa c'est fini. Ah bon, mimi nenda mkazi, mimi nenda kufanya mambo yangu. Non, tushimameni. MRJCO viva! Viva! MRJCO viva! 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 À toute action! À toute action! À toute action! Le bien commun, le bien commun, le bien commun. En tout cas, chers camarades, tushilale ushingishi. Chef de l'État, Fatshi Béton, mko Ntombolo. Ngara kazi mnene unafanya. Yeye unafanya vitu vya kuonekana. Il fallait tumpatie tena hii deuxième mandat. Parce que hakuna opposition. Hapana. Ile tu unafanya ni makelele. En tout cas, chers camarades, tushimameni mwima, tunapasha kusemezea mambo ya chef de l'État, tunapasha kusemezea fashi yote tunajikutanisha juu ya MRJCO. Pour que MRJCO ijulikane, inapasha hata mukazi, hata fashi yote unatembea, unaenda kusema mambo ya MRJCO, unawaza ko juu ya MRJCO. Et à partir de là, tutapata ba partenaire. Ile ma problème tunajipose hapa hii. Ile ma problème tunajipose hapa hii. Inapata solution yo yenyewe. Bashipata kusema oh camarade fulani akuye. Non, paka hivi, moi j'ai déjà vu mu parti politique ingine, paka hivi tunakuya, tunazungumza ti kunaisha un camarade tu, un sympathisant tu, camarade wa ile parti anatoka tu anadistribuer transport pour les camarades. Mais c'est ça, c'est ça l'amour, c'est ça notre idéologie. Mais ce n'est pas pour limiter par là. Tunapaswa kuévoluer, pour raisonner qu'est-ce qu'on peut faire aussi pour garder aussi notre caisse. Au moment ile ba camarade mwingine akipata un problème subitement là, solution itatoka je? Il faut que nous-mêmes kama tuko na ba membre d'honneur ndani yetu hapa, ba membre d'honneur beko hapo, et vous verrez que non, mambo itatembea mzuri. Tunasikilizana? Voilà. Alors, moi j'aime bien, mimi napendaka kama tunaongea hivi, ba camarade beko nasema hapo, mimi nauliza kwa maswali juu ya kuéclaircir un peu mambo ingine ingine, parce que hatuwezi kutatarika tu paka hivi, hatuna na information sûre et certain juu ya parti politique yetu. Tutafungula makazi, ni bantu watatumika, watajiretrouver. Alors kwenu Ba camarade, munawaza nini juu ya parti? Munafanya na mwe nini? Quelle idée que vous avez? Stratégie kani ile muko nayo pour que non, parce que mashuku na kidogo, mais je vois tout le monde tunalala. Tunapaswa kushimama, tupatie na makili, tufanyaje pour que tuatake. Qu'est-ce qu'on peut faire? Parce que mimi naona bantu bote beko benye kuchoka. Oui, camarade.
Sasa mbele jibu yake yakuwa répondu depuis ma réunion.
Éclaircir encore.
Ya kusema huyu mwenyewe tuko na soutenir huyu ni mufu bien ni muntu.
Jibu ya je?
Jibu yake tina leo hayapataka jibu. Question yake tina leo hayapataka jibu.
Oui, camarade. Problème ya camarade vile unaexpliquer. Mimi semaka bien, ni autorité munene. Chaque fois mimi nasemaka autorité asiweze kufika tu paka hivi, non. Nous avons un problème. Au niveau ya CENI, on a déjà commencé à afficher m'affichage ya ba candidat. Mais de l'autre côté, hawayafanya kintu. C'est pourquoi eko nene na kukombana. Dernièrement, milisema bien, alikuwa mkinshasa, asha kufika ekungu. Mais jusque là, ashakuwa satisfait. Juu ya nini? Candidat ya MRJCO kuseni ayatoka pale. Mais muyue sema mutamona eko na kombana pour que tupate ba candidat mu provincial. C'est pourquoi fazingine tumone. Mais il est avec nous. Si vous me voyez moi, c'est lui-même. Parce que ima rapport yote tunaingia mu réunion hapa. Mimi namutumiaka. Anapataka rapport. Anapataka rapport. Je ne sais pas, camarade. Vous êtes satisfait pour ça? Camarade. Voilà, on évolue. Tunaendelesha, camarade. Vous avez la parole. Unauliza ko mambo ile unaangalia parti. Tunasema mtupatie ko ma stratégie, ma idée. On peut former un groupe de gens si vous voulez. Tuanza kutembea fashi yote avec amour, avec volonté ya kusema que non, MRJCO parti yetu ni mtoto yetu, shie tunamuzala, ni baba yetu. Est-ce que mtoto yako unaweza kumsula mtu mwingine ambebe?
Hapana.
Hata anakuchokesha je, unaweza kumwacha?
Hapana.
Voilà, c'est ça MRJCO. Kama tunabeba MRJCO, ça ni mtoto yetu. Ule shie tunazala. C'est-à-dire que tu vas bien travailler. Mais kama unabeba MRJCO kama mtoto wa mbanda. Si unaona vile wanaikala mtoto wa mbanda. Eko distance. Tusimamishe MRJCO. MRJCO anapasha kuzambarika munani yote, fashi yote. Cher camarade.
Tulikuwa ba mingi. Na mimi niko naona tu unaenda mpaka na kuregresser. Inaona haina bien. Bantu ba comprendre MRJCO, mais misha comprendre. Il y a les autres, ils ne comprennent pas ce que c'est-à-dire MRJCO. Niko mimi nakufuataka saa yote pale huko nasema, niko nakufuata, je suis très attentif. Mais bengine beko mu distraction. Ni parti moya mzuri sana. Sasa côté ya sensibilisation ndio inakufa kabisa. Mambo iko pale, tukamata akili kani tutafanya juu ya kusensibiliser. Tuko kwa mingi, mimi naona tuko naenda mpaka na kupunguka kupunguka kupunguka. Na ina paka vile unasema ke wakati inakuwa kidogo. C'est vrai, wakati inakuwa kidogo. Dans 2 ou 3 mois tuko naenda mu élection. Donc tout d'abord tukua na mapendo, tukua na umoja et surtout maombi, maombi. Eh? Hata pakulala, hata kufanya nini, pale uko naomba, hapana kusahau kuweka MRJCO kwa maombi. Parce que Satana yeye ni mjanja lalake, Satana ni mjanja lalake. Mimi nilikutana na ba papa bengine na ba nonse mambo ya MRJCO. Eh, asema papa, est-ce que utatupatia makuta ngapi? Mimi nasema sikia nikuoneshe. Mie nitakuonesha namna ya kunopola. Haina namna mashuku yote inaanza kupatia samaki na kupatia mkate na hapana. Il faut bakufundishe namna ya kunopola.
Prochainement utaomba tena. Wewe unapenda pa kwanza ukabula. Haina bien. Donc tukuwa na mapendo na parti. Mimi nishakuwa na kitu moya, je vise kitu moya mu MRJCO. Jana nilikuwa Murashi nakutana na nani camarade siki kama wetu wa MRJCO hapa.
Camarade François. François.
Kambo yangu moya yeko Murashi, ni mu quartier Congo. Mais yeko na activité yake mu Kiwele. Mais yeko nekala mu Bel Air mu avenue Kiliki. Il est aussi candidat. Ma liste yao inatoka. Jana tulikuwa naye. Ye alivise provincial. Mais sasa banamutuma ku communal.
Municipal.
Na bibi yake banamutuma, jina yao ishotoka. Banamutuma ku commune annexe.
Communal.
Nous étions avec hier. Asema papa, tutapita tu. Donc il faut 2500 voix tuko napata fashi. Donc unaona bantu beko bidii na nani yao. Sasa ba MRJCO mimi naona tuko tunalala sana papa. Mimi tulikuwa na bazee bengine tulikuwa nabo beko nasema il faut tula kwanza kulala bushingishi ya moma, nyoka ya moma, python. Python analalaka licho moja na kufunguka, licho moja kunaangalia. Mais kama unafunga licho yote vile viko napita utayua. Donc tuko na mapendo na parti. Sensibilisation, sensibilisation. Sensibilisation kama iko nguvu kabisa, tutapata ba membre et puis na ba partenaire bataonekana. Njo ile swali yangu napenda kucompose.
Sensibilisation iko ya nguvu sana. Donc tuko na lala. Kama tunaangalia bien, hatuwezi kujifocaliser juu ya kuyua sema fulani fulani tunamshikia paka kama ni mufu kama ni mshima. Non, ce n'est pas utile, ce n'est pas le moment. Moment viendra et vous le verrez en bonne et due forme. C'est un homme honnête, il dit, il fait. Donc kama yeye anasema ni mpaka vile anasema, ashurudi yake nyuma vile kupana. Donc ni mtu wa sauti, ni mtu wa sauti, eko trop trop surchargé. C'est ça aussi. Imaginez-vous, au Katanga, ce n'est pas peu, hein? Ni province munene sana. Après ville de Kinshasa, c'est au Katanga, deuxième ville de la RDC. Ce n'est pas peu, hein? Peut-être même unaona sana ni mambo kidogo. Non. En tout cas, tubebeni MRJCO, mtoto yetu ule tunazala. Fatshi. En tout cas, tubebeni MRJCO, tushimameni yulu bandugu, tuevangelize MRJCO. Tunapasha kuwa na bapartenaire, tutawapata je? Ni mpaka tu tunaevangelize MRJCO, tunapata mtu mwingine eko na mamoyen, eko responsable, anakuja hapa, anakuja hapa, unaona vitu vingine vinafunguka. C'est comme ça, c'est comme ça, c'est comme ça. Donc papa eko na vision, eko na ngaria, eko naona que non, hii parti iko na avenir. Kama mimi nikala kwa hii parti, mimi naweza kuemerger très bien. Et mwe sema kama tu wote ensemble tunafanya fête munene, tutafanya fête munene, kisha tunarepartir kila mtu yote mu groupe yake juu ya kupréparer mena mafashi ya kila mtu yote mu niveau ya mtu yote. Ufunde masomo usifunde masomo, ile abituangalie, vous devez travailler. Et condition ya MRJCO ni nini? Ukuwe candidat mu national, mu provincial, mu municipal, tu ne dois pas travailler avec tes frères seulement. Non. Tu dois travailler avec les camarades MRJCO. C'est ça notre condition. Ile tunapasha kuyua. C'est ça. Vile vile tuko hapa. Mie huyu kama mimi napita ku députation, mwewe sema ni mweye ndio ba camarade, ndio mweye mtatumika ku bureau yetu. Pas question, oh mimi nabeba famille yangu. Non, pas ça. Il faut muyue ile.
Ya kweli.
Il faut muyue ile. Tunakatala vile bintu. Tunakatala.
Il faut ba camarades baji retrouver, c'est ça. Il faut ba camarades baji retrouver. Parce que vous oubliez une chose. Vous savez, chaque fois tunasemaka à toute action, à toute action, À toute action, Ah, ile le bien commun ile inasignifie nini?
Le bien commun. Le bien commun.
C'est que ile bien ile tutapata, ile tutakuya nayo ni yetu she bote. C'est ça. Unaona? Yetu she bote. Il fallait mjua ile. MRJCO waka!
Waka!
MRJCO tumika!
Tumika!
Fatshi Fatshi Voilà.
Béton! Béton!
Tout évolue. Chez MRJCO mumafashi yote tukunikala. Wala huku kama ni mu quartier fulani fulani na barafiki beno kujuana nabo, unabeba tu manimero yabo, unatupatia hata shi benyewe. Shi benyewe tuitane nabo, tusungumuze nabo pour que tufungule MRJCO iko ya munene, inenepe. Même si muma église yetu tunapasha kusema mambo ya MRJCO. Muma kanisa ile tu kunaomba. Nasema no, tuko na candidat yetu, est-ce que banaweza kuya hapa kuonana na pasteur? Unazungumza na pasteur, kama unafanya naye dialogue, unapatana naye bien, kuya tupatie rapport. Shie na numéro ya téléphone yabo, tunabaita, tunazungumza nabo, tunabendea, tunazungumza nabo. Mie mita servir parti na hii bintu fulani hivi. Voilà. Comme ça, mita acha mbele quelques minutes juu ya camarade ule kuna information politique ingine anaweza kutuinformer pour que tuévolue, bantu batenda ku makazi. MRJCO viva!
Viva!
MRJCO viva!
Viva!
MRJCO viva! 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 À toute action, À toute action, À toute action,
le bien commun. le bien commun. le bien commun, le bien commun, le bien commun. Fatshi Fatshi Béton!
Béton!
Bandugu camarade, jana ile mimi nazofuata de près. Ndio hapa tuko nasumbulia na wewe. Mukwa Ntombolo eko New York. Kama ufuate information, je vous le confie. Eko ku New York, anatatarika kabisa. Mimi namfuata bien, bandugu wapenzi. Anasema clair, à peu près 150 présidents ya Afrique beko mule. Mais Mukwa Ntombolo jana ndio ilikuwa wakati yake. Alisema sa, mimi namfuata bien sana. Asema 5 points. Ile mimi namfuata nayo. Ya kwanza, mambo ya insécurité mkini yetu, surtout ku Est. Bantu wanakufa sana. Anasema sana. Donc ONU njo beko nalala na bo bushingishi. Ana batone kabisa ONU juu ya nini? Ba prendre sanction na Rwanda na Kagame na gouvernement yao. Banaua Bakongolais sana, puis bana piller mali yetu sana. Et puis anasema hatuwezi kunégocier na ba M23 hapana. Hatuta négocier nabo hata, parce que bo beko ba rebelles, ba terroristes, tuta négocier nabo nini? Il faut paka ONU akamata sanction, a sanctionner bale bantu. Et puis baba punir acte balifanya. Ndio ya kwanza. Ya pili, anasema mambo ya nani, ya mambo yetu ya nani, ya élection. Pasha kujua que élection iko hata pale président wa jeunesse eko nasema hapa, wakati président anasema élection iko hapo. Ba candidats, maliste ya ba candidats inaanza kutoka. Sasa naelezea hapa, bankambo yangu déjà majina yao yanatoka côté ya Ruashi. Inabakia bapeleke ile majina ku Kinshasa, ndio baleta ma numéro, mtu na mtu afanya numéro, campagne yaanza. Wakati inabakia kiloko, wandugu wapenzi. Président anasema vya mingi sana, mambo ya namna gani nchi yetu itaweza kwenda mbele. Pays solution ni Congo. Yeye sema pays solution ni Congo. Hata pale tuko natembea, hapana kusahau kuacha béton ku maombi. Eko na Congo, eko alale mwanaume alala pale. Eko paka na Congolais baone mu face du monde que oui, pays solution. Kwanza kufata information iko politique, iko ya nini, tuanza kufata yo de près de près. Mambo ya kwanza ya Rwanda, mambo ya pili ya élection, mambo ya tatu asema ifo mapendo ikuwe hapo. Tukuwa na mapendo juu ya nchi yetu. Kama tuna na mapendo na nchi yetu, hatutaévoluer bandugu yangu, hatutaévoluer. Huku mambo mingi sana anasema mambo ya climat tropical. Pays yetu kuna fournir manani oxygène monde entier. Kuko trois pays, Congo, Suisse kama na Brésil. Mais bale ba pays mbili ile beko na balipa, mais shie hatupata. Donc tuko na droit tupata na shi ile nani ile fond ile. Anasema mambo ya anasema na ONU juu ya réparation pale vita kunafanyika kwetu mu ma est kule tout ça.
Nitalomba vraiment kwa kila mtu yote mu réunion prochaine, matinée politique ya semaine tunaanza, kila mtu yote mu fashi yote kunikala pima mbele kuzungumuza na benzake bingine, bakamarade bingine bale tulikuya nabo hapa na basasa tukutanishana hapa ba mingi, parce que na mie mitenda sana kuonana na ba chef nibaexpliquer hii magumu tuko nayo hapa, hii problème tuko nayo hapa. Mishikale kimya, niko paka napeleka marapport yenu ku hiérarchie yetu pour que batrouve solution. Mais chez ba camarade, tushilengame, tushichoke. Alors mitalomba kwa kila mtu yote tushimameni mwima mafashi yote tukunikala. Alors dimanche kuko base moya iko kote ya Ngambi, bale bonikala hii mangambo, tunapasha kujiretrouver kule ma 16 heures dimanche après-midi juu ya kufanya installation ya ile base. Tunasikilizana?
Ndio.
Donc sensibiliser bingine pour que tupataneni kule dimanche ma 16 heures ile base. Et puis information ingine ya baveuve, président alisemezea mambo ya baveuve, vile mishikia tunapasha kulamuka tusignale baveuve bale tuko nabo, peut-être vile tunafahamiana tutapatiana ma information de bouche à l'oreille, parce qu'on n'a pas encore de précision, hatuna na précision pour cette semaine. Kama bana préciser à ce moment-là,